Lakini mtoto maskini kila pilau mtaa mzima hata maji nawe. Kila atakayemwona mtoto mwenzake anapelekea mdomo kwenye pua. Tumekula pilau leo, yani vitu vya ajabu. Kwa hiyo ina maana wao Yanga kujitangaza zaidi ni mahala pake kwamba wao wana miaka mingapi kwenye klabu bingwa Afrika. Hii makundi tu wana miaka 23. Ina maana wakibahatika mwaka huu kuingia au wakikosa ni mwaka wa 24. Kwa uongozi wa Simba safari hii katika mechi hii jinsi walivyojipanga, Power tegemee kipigo kikubwa ambacho kitachukua muda mrefu kukisahau katika maisha yake. Kwa sababu sisi timu nzuri tunayo wachezaji wakubwa wenye quality tayari ya juu waliocheza vilabu vikubwa vingi barani Afrika na wengine hata nje ya Afrika. Bila shaka kina Saido wamecheza mpira hata Ulaya. Ukiachilia mbali akina Miquissone, akina Ngoma ambao wamezunguka vilabu yote vikubwa ndani ya Afrika. Na sio wao tu, baadhi ya wachezaji wetu wengi wana uzoefu wa kutosha sana katika mechi za kimataifa. Hata ukimwangalia Kapombe, ukimwangalia Aishi Manula mfano japo majeruhi, ukimwangalia nani Shabalala, ukiwaangalia watu kama hawa mfano kina Muzamiri Yasini, yani huna cha kuambia katika mechi za Afrika kwamba Muzamiri umtishe asicheze mechi ya Ahly, umtishe asicheze na Wydad Casablanca, itakuwa sio kweli. Kwa hiyo maeneo yote muhimu kama nilivyokuambia tayari tumeshamaliza. Kwa hiyo wana Simba na Watanzania wote kwa ujumla watarajie furaha iliyokuwa kubwa. Na kubwa kabisa, nisiwe mchoyo katika fadhila, niwapongeze pia na TFF kwamba wamekaa na vilabu vyote vitatu ambavyo vinaiwakilisha nchi. Maana yake namba 1 Simba, namba 2 Singida, Yanga namba 3, kwamba wamefanya nao vikao vya kutosha na kila kinachohitajika ndani ya mechi hizi wamepewa, maana yake ni ushauri, na kile chenye tahadhari wameambiwa, na bila shaka wameshika vizuri. Atakayekosea ni yeye mwenyewe tu kwa mapungufu yake yale ya kibinadamu, lakini TFF, vyama vya soka mkoa au wilaya, kila kitu wamemalizana na uongozi wa Simba na uongozi wa Singida na hali kadhalika Yanga pia. Kwa hiyo naamini timu zetu tatu zote zitasonga mbele.
Turejee hapa kwenye mchezo huu wa Simba. Tunafahamu ya kwamba tangu msimu uanze Simba hajawahi kupata matokeo mazuri ama hajawahi kucheza kabisa kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Mashaka yamekuwa ni haya kwa uzoefu ambao wengi wanaamini kwamba uwanja wa Chamazi kama ni uwanja wa Yanga hivi, kwa sababu kuna makubwa ambayo Yanga kashaufanya msimu huu. Binafsi unatazama vipi ugeni ambao Simba alionao kwenye uwanja wa Chamazi? Inaweza kuwa ni kikwazo kwa yeye kupata matokeo kwenye mchezo huu marudiano?
Huo kwanza ni utoto. Kama kuna mtu anafikira kama hizo, basi ufahamu wake ni mdogo, sababu wachezaji wa Simba wengi wamechezea Azam, ina maana pale ni nyumbani kwao. Huwezi kumwambia Shomari Kapombe uwanja ule kwamba haujui vizuri kuliko mchezaji wa Yanga, ni kudanganyana. Sababu hata kina Abubakar Salum wameenda kule, Shomari tayari washamkuta, ushafahamu, akina John Bocco wote wametokea kule. Kwa hiyo atakaye kuambia kwamba Simba watakuwa na ugeni nini, huyo ufahamu wake mdogo. Labda tu kwamba afadhali wangesema kwamba Simba amezoea kucheza viwanja vile vikubwa na mashabiki wengi, hili litakuwaje? Afadhali kidogo ingekuwa hoja msingi, lakini sio hoja msingi kwamba labda Simba ataenda Chamazi na hofu. Yaani unaweza kucheza uwanja wenye mashabiki takriban 100,000 kama ule wa Mfalme nani Mohamed yule wa Morocco, sio Mfalme nani, tumecheza uwanja mkubwa unaingiza mashabiki wengi, tutakuja kuogopa uwanja unaingia watu 7,000? Haya ni maneno ya kitoto na watu ambao ufahamu wao mdogo, au wale wanaotumiwa kujaribu kuharibu huku na huku kuwatoa Simba kwenye mstari. Lakini sio kweli kwamba Simba awe na mashaka na uwanja ule. Kwanza sina hakika tutaumiliki vizuri zaidi, sababu kama unaweza kukimbia kilomita 50 alafu una mechi ya pili unaambiwa ukakimbia kilomita 10, alafu useme kilomita 10 ni nyingi kuliko kilomita 100, kila mtu atajua yuko sawa sawa. Kwa hiyo la msingi kwamba hicho kitu hakipo. Simba tutacheza uwanja wa Chamazi na tutapata ushindi mkubwa mno.
Kwa taarifa ambayo ilikuwa ametoa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alisema wachezaji watatu watakaokosekana ni pamoja na Aishi Manula, Che Malone sambamba na Inonga. Tuache hawa wote tudili na Inonga. Mmoja kati ya wachezaji ambao hivi karibuni wamekuwa ni mabeki ambao mategemezi makubwa kwenye kikosi cha Simba. Unaamini kukosekana kwa Inonga huenda kikakwamisha chochote?
Hapana, kwanza nikubali kwamba Inonga ni beki mzuri, lakini kwa watu hawa tunayecheza nao Power Dynamo na Simba, Simba ni mkubwa mara 4 zidi ya Power, si unanielewa? Alafu kizingatia ile mechi siko nyumbani, sababu hata wachezaji wangu akina Gadiel unaona bado sio dhaifu sana kwenye kucheza mechi kama hizi. Akina Kennedy no, akina Kennedy Juma. Kennedy sio nani mgeni katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo atakaye kuambia kwamba Power amekosekana na mechi ya Power, amekosekana Inonga, amekosekana Aishi Manula, hii ingekuwa kama tuna mechi labda na Ahly Sundowns nani kidogo tungekuwa na hofu, lakini sio Power. Power uzito wake ni kama wakina Namungo, hawa Yanga, hawa uzito wao Mtibwa nani, ndio Power ilivyo.
Kwa hiyo Simba akikwambia mtu kwamba anaingia uwanjani akiwa na hofu kubwa kwa mechi ni uongo mtupu. Hii mechi hata kama wangecheza kina Duchu, wacheze hata kina Israeli Mwenda, bado Simba anapata ushindi mkubwa tu. Power ni timu ya kawaida tu. Usione ile kwamba tumekwenda kwao labda katika ile hali ya hofu nini wakatustukiza yale magoli mawili. Tulivyokaa sawa, umeona wenyewe wameomba mbingu ipasuke wapate kuingia. Magoli yamerudi mawili na tumepoteza nafasi za wazi, sio chini ya 4 au 5. Kwa hiyo kusema kwamba labda Simba inakuwa hofu Aishi Manula hayupo, kwani hiyo mechi tulioenda huko kwao kutoa 2-2 Aishi Manula alikuwepo? Hakuwepo. Kwa hiyo yoyote mwenye fikira hizo aachane nazo, aamini moja tu kwamba Simba wamejipanga vizuri na mechi tunashinda. Hakuna kitakachotuzuia katika hii mechi.
Mzee Mbodo, unaamini kwamba Simba anaweza kuingia makundi mbele ya Power Dynamo?
Hatuzungumzie makundi, Simba tunaijadili kwenye nusu. Sio swala makundi tena. Swala makundi limeisha. Uwezi Simba kumziwia kwenye mechi ya nyumbani kwa timu kama ile Power Dynamos kweli. Hiyo itakuwa sio Simba. Itakuwa labda timu zingine hizi wenzetu tunazosema ambazo zina maafa chungu nzima wanakutana nayo. Lakini Simba haina tatizo lolote. Wamesimama, uongozi uko vizuri katika mechi hii. Viongozi wale ambao wa zamani wote na wao wamejitokeza kutoa ushauri wao hapa na pale, wafadhili, mfadhili mkuu wetu na wafadhili wale wengine wa kawaida ambao tunasema kwa lugha nyepesi dogo dogo, wote pia wamerudi kwenye hii mechi. Tutashindwaje? Serikali inatusapoti, TFF ndio usiseme, tuko nao usiku na mchana. Na nimefurahi sana alichofanya Rais Samia Suluhu kumteua Msigwa kuwa katibu nani Wizara ya Michezo. Msigwa ni kijana aliyosimama vizuri. Kwanza hapendi kuyumbishwa. Mwenyewe najielewa vya kutosha, alafu ni mshauri mzuri katika masuala ya michezo. Na kwa kulijua hilo, hata juzi baada ya kuapishwa tu ameanza kutembelea hivi viwanja ambavyo itatumika hizi mechi za kimataifa. Ameanza uwanja wa Benjamin Mkapa, ameenda kule Chamazi na ameahidi kutoa ushirikiano. Vipo viwanja amevitaja vipya huenda vinaweza kujengwa vikubwa Tanzania, kama ule uwanja wa Arusha, watakwenda uwanja wa nani, uwanja wa Amani Zanzibar, kwenda kufanya tafiti na kuwasimamia wale, kwa sababu hata juzi alivyoenda uwanja wa Taifa alikuwa anasema kwamba anawaambia wale watu wa wizara yake kwamba tuhakikishe mkandarasi anasimamiwa, isije tukaangushwa ikafika muda wa mechi kabla yeye hajafanyaje, hajamaliza. Kwa hiyo ina maana ushauri ule na ule uwanja alioenda kukagua na vitu na wale watu wa wizara wote, ina maana alikuwa anakusudia kwamba tarehe 20 kuna jambo la Simba pale ambalo linabeba dhamana ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Sababu mechi ya Super Cup hizi nchi 15 hizo tuzunguka hizi zote unazoona hizi kwamba zinasimamiwa na watu watatu tu. Ina maana Simba wa kwanza na Mamelodi Sundowns, anakuja nani? TP Mazembe. Kwa hiyo hizi nchi karibu 13 au 14, maana yake kwamba kule kafu sasa wanaangalia, je, maandalizi yapo Dar es Salaam kwenye huo ufunguzi yako sawa sawa, na uzuri kwamba tunaenda nao vizuri. Wasimamizi wa kafu, wa FIFA, hawa wenzetu ambao tunashiriki nao, ina maana Sundowns, hawa TP Mazembe pia nao tuko nao kwenye mawasiliano mazuri. Kwa hiyo naamini Msigwa na wizara, yani tuombe dua tu, naamini tutafika pazuri zaidi kuliko kule tulikozoea.
Mnaamini mtafika vizuri zaidi. Mchezo wa kwanza mliweza kupata suluhu ya magoli 2-2. Utamani makosa kiasi gani yatengenezwe ama utamani yapi yarudiwe kiasi kwamba muweze kupata ushindi mkubwa zaidi ya ule?
Hiyo kocha mwenyewe, kwa sababu ni jambo la siri. Unajua mechi tunakeshukuru Na kuna utamaduni ambao tunao sisi Tanzania, utasikia tushirikiane tushirikiane, lakini kuna timu moja hiyo haiwezi kushirikiana na mtu yote, sababu imezaliwa kwenye mfumo ulio mbaya na itakufa kwenye mfumo ulio mbaya. Kwa hiyo unapoanika silaha zako zote nje, ukifanya masiara unaweza kukuta azunguka na kuharibia. Ila tu nikupe tu maneno mafupi kwamba uongozi na benchi la ufundi wameangalia hayo unayozungumzia makosa madogo madogo, wameshayafanyia kazi na wao washatengeneza silaha mpya, achilia mbali zile tulizokwenda nazo kule, wametengeneza silaha mpya na zile ambazo tulikwenda nazo wameziboresha. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba hii mechi Simba anachukua ushindi bila tatizo lolote lile na bila kikwazo chochote.
MZEE MBODO, wewe ni mmoja wa mashabiki ambao walipaza sauti kwa kocha juu ya mfumo ambao walioanza nao kwenye mchezo wa kwanza. Tutarajie kipi mara baada ya mchezo wa pili kuchezwa, matokeo yakawa kama yale, sauti itaendelea kupazwa kwamba kocha kuna mifumo fulani huwa kuna vitu huwa anavifanya sio sahihi, ama utakaa kimya?
Unajua mimi nilivyo siku zote nakuwa mtu mmoja muwazi sana. Ukifanya vizuri mimi sina hiana ya kukuambia kwamba umefanya vizuri, na ukifanya vibaya nitakushauri kwamba hiki unachokifanya sicho. Lakini naamini sasa kocha baada ya kupaza sauti, sio mimi tu, hata kama mimi nilikuwa mwanzilishi, wapo watu wengi tu walipaza sauti, hata bila shaka au nyinyi waandishi wa habari, mijadala ilikuwa mikubwa kwenye vyombo mbalimbali vya dini. Naamini ametusikia.
Ametusikiliza sisi na hata uongozi wa Simba pia umetusikiliza. Ndio maana hata kama umeona waliokwenda kwenye mazoezi ya Simba siku 4 hizi, yani kila aliyokwenda kuangalia mazoezi ya Simba atakubaliana na mimi kama kocha amebadilika na wachezaji wetu pia wamebadilika. Sababu hata baadhi ya wachezaji kuna watu walikuwa wanawalaumu pia kwamba wanatumia ufadha, wanacheza na majukwaa, yani ile kutaka sana ashangiliwe kuliko kuiforce timu zetu kupata ushindi mapema. Na wao pia wamebadilika. Yani ukienda kwenye mazoezi ya Simba sasa hivi utasema hii ndio mechi yenyewe. Ina maana hii kwamba tumshukuru kwanza kocha kwa kutusikiliza na tuwashukuru pia viongozi wa Simba na tuombee dua kwenye hii mechi kwamba nao wafike salama, isije yakamkuta mtu ya kumkuta. Sababu Mwenyezi Mungu ana mitihani yake. Lakini kiuhalisia yale yote yaliyokuwa yanapigwa kelele yamefanywa kazi. Kwa hiyo kilichobaki tungoje tu neema sasa kwamba je, Jumapili tunaenda kumuua ngapi? Swala la ushindi limekwisha. Kilichobaki ni ngapi na nani mfungaji? Alau sisi watu wa chumba namba 4 tunajua nani na nani na nani atakayeshinda. Sababu ni magoli sio chini ya 4 kwenda mbele.
Magoli 4.
Yaani 4 kwenda mbele sio 4 kuja chini. Kwa hiyo hiyo shauri limekwisha.
Simba anampiga Power Dynamos magoli 4.
Sio chini ya 4, yani maana yake ni 4 kwenda mbele. Anaweza kupigwa 4, 5, sio tatizo. Kwani Simba kwenye klabu bingwa Afrika huyo atakuwa kwanza kupigwa 4? Mwaka jana tu kama umesahau kuna mtu kapigwa 7 kwenye klabu bingwa Afrika. Simba shamfunga mtu mpaka 9 japo hawataka kuandika St. George ya Ethiopia. Ilikuwa siku nyingi kidogo, hawa watoto wengine wadogo dogo walikuwa bado. Sisi 86 mwezi wa 8 St. George ya Ethiopia tushampiga katika yetu klabu bingwa Afrika. Ushafahamu? Tushampiga si goli 9. Kwa hiyo Simba kufunga tu kwenye mashindano haya 7, 8, 6 ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo hata kesho tu tumuombe Mwenyezi Mungu tu wewe na mimi atuweke kwa hai tukaangalie haya ninayosema. Na naamini mechi kisha nikuombe kila inapowezekana uje hapa tuweze kufanya mjadala kweli mzee ulichosema au la.
Watu huenda wakajiuliza hii Simba kushinda zaidi ya 4 huyu umetoa wapi?
Ni maandalizi, kwani hata tuliofunga 7 tulitoa wapi? Ni mipango yetu tu iliyokuwa thabiti. Ukipanga mipango thabiti goli 4 kama kumsukuma mlevi tu. Kwani sio huyo tu nimsema. Hata wenzetu wa upande wa pili Simba ushaweza kuwafunga 6, 5, 5 ushafungwa mara 7. Hii 6 ushafungwa mara 1. Kwa hiyo Simba kumfunga tu 6, 7 ni vitu vya kawaida. Hata ukienda kwenye ligi mwaka juzi sio mwaka jana Costa ya kufungwa 7 na Simba. Juzi kaja Uloya hapa kwenye klabu bingwa Afrika kala 7. Kwa hiyo Simba kufunga goli nyingi yani sio vitu vya kuhoji, ni desturi yake kwamba Simba anao uwezo kumfunga tu goli hata 40, inategemea tu kwamba una subira kiasi gani. Kwa hiyo ukiwa na subira mzuri unaweza kupigwa hata goli 40.
MZEE MBODO, ukitembelea mitaani stori kubwa sasa hivi ni Aziz Ki Day. Watu wanasema washabiki wa Simba kama mechi kama meisusia hivi au mechi kama vile amuhitaji. Inakuwaje? Mbona kama mechi ya Yanga ndio mechi ambayo inaimbwa sana kuliko ya Simba?
Unachokiuliza ni sahihi. Labda nikupe mfano mzuri tu kwamba siku zote mtoto wa maskini na tajiri wana utofauti mkubwa sana. Mtoto wa tajiri kula pilau ni kitu cha kawaida, lakini mtoto wa maskini akila pilau mtaa mzima hata maji nawe. Kila atakayemwona mtoto mwenzake anapelekea mdomo kwenye pua, tumekula pilau leo, yani vitu vya ajabu. Kwa hiyo ina maana wao Yanga kujitangaza zaidi ni mahala pake kwamba wao wana miaka mingapi kwenye klabu bingwa Afrika. Hii makundi tu wana miaka 23. Ina maana wakibahatika mwaka huu kuingia au wakikosa ni mwaka wa 24. Sasa utahoji kwa nini wanapiga kelele sana? Wanayo haki ya kupiga kelele sababu ndani ya miaka yote ndiye kuambia ilikuwa tu mechi moja ukigusa out. Safari hii kidogo ana asilimia 90 ya kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo kupiga kelele kwao ni mahala pao. Simba atapiga kelele kuingia kwenye makundi? Labda watakuwa mgeni wa Simba. Simba kuingia makundi kafu ni desturi yake. Sisi tutapiga kelele right kama utuambie tumefika nusu au finali. Sababu kwetu tutakwenda kusema kwamba ni kitu cha muda mrefu. Simba kwenye klabu bingwa Afrika ameingia nusu finali mwaka 74. Ni muda mrefu sana. Ndio maana tumefikia mahali tukasema inatosha, habari ya robo, sijui makundi imetosha. Sasa hivi lazima tutafute kufika pale tulipofika mwaka 74. Na baada ya hapo tunahitaji tufike finali. Sio tena habari ya makundi. Kwa hiyo kama kuna watu wanapiga kelele huko Yanga sio makundi ni mahala.